Mtazamaji popote unaponitizama, nipo banda huku Mabibo jijini Dar es Salaam. Mabibo ambayo inasemekana ama wanavodai wao ndo ngumi zimezaliwa na zimeshushiwa huku. Kama manabii walishushwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini ngumi ndo zimeshushwa maeneo haya Mabibo kulingana na takwimu za hawa wana Mabibo. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nipo na Charles Tondo ama Charles Tondo kutoka huku Mabibo, na kwa namna moja ama nyingine nimefuata takwimu ama nimefuata mwendelezo kuhusiana na pambano lake dhidi ya Haidari Mchanjo kutoka kule Gongo la Mboto, na sasa hivi makazi yake ni Manzese. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze tukasikilize Charles Tondo, wadau wake, na muona hapo Pablo, wote wakiwa wanataka kuwafikishia Watanzania kile ambacho kipo moyoni mwao na akilini mwao.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo salama na nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu Haidari Mchanjo. Sina mengi ya kuongea, sitaki kumaliza maneno. Sije nikaongea yani nikasema yani ushindi nikamaliza kwenye maneno. Ushindi nataka nikamalize siku hiyo tarehe 29. Mpinzani wangu nimemfuatilia vizuri sana. Siwezi kuongea mengi kusema nimemfuatilia kwa engo zipi kwa sababu anaweza akafanya kazi madhaifu yake. Kwa hiyo ni binafsi yangu mimi mwenyewe na mwalimu wangu. Yeah. Mapambano yangu niliocheza mimi. Mimi nimedraw mapambano mawili. Na mapambano nimecheza kitambo sana kipindi naanza kucheza. Yaani nimeanza, sijaanza kwa kupigwa, nimeanza kwa kusuluhu. Yeah, nikadraw mapambano mawili. Nimepoteza mapambano matatu. Pambano langu la kwanza nilicheza Manyara pale na bondia moja tu Ramadhani Pido, ndio mechi yangu ya kwanza kucheza raundi 6 kipindi nilipo mdogo. Nikacheza raundi 6, nimecheza raundi 4 sababu nilikuwa na uzoefu kucheza raundi 4. Kucheza raundi 4 nimeperform vizuri, kuanzia raundi 2 zile ndo nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo akapata gap kupitia hizo raundi 2 akanipoteza. Na mechi zangu mbili zote nimepoteza nchi ya nje, nchi ya nje, sio hapa Tanzania. Yeah. Ndio nimesema sitaki kumaliza maneno mengi sana. Kwanza na deni na mashabiki zangu. Yeah. Kwa hiyo nachopenda kuwaambia waje kwa wingi siku ya tarehe 29. Na natarajia mchezo mzuri. Yeah.
Jina langu ni Maneno, kama wengi wanavyonifahamu yani kwenye hii industry ya boxing.
Maneno alafu maneno yenyewe.
Ya, kwa sababu yani sio mara ya kwanza, si mara ya pili, ni season mwendelezo, si tunaendeleza tu kutoa vipigo.
Ndio. Sahihi.
Haidari Mchanjo kalilia wembe, ache umkate, kwa sababu Haidari namheshimu kwa vile ni bondia mkubwa kuliko Chazi. Ameanza kucheza boxing kabla ya Chazi, lakini Chazi ni bora kuliko Haidari. Tarehe 29 tunakusudia kwenda kuwafundisha boxing inavyochezwa pale chuo cha sayansi pale Kijitonyama pale. Tunaenda kuwafundisha boxing inavyochezwa.
Sana tu, sana tu.
Zani ametoka kule Gongo la Mboto, amefunga safari hadi maeneo ya kwenu kule jirani jirani Manzese Magomeni fulani hivi kwa ajili tu ya bila shaka ni kutafuta skills zaidi. Unadhani utakuwa na uwezo zaidi wa kupiku skills ama mbinu walizonazo majirani zenu ambazo wanampatia yule kijana?
Nikwambieni kitu kimoja. Haidari ametoka Gongo la Mboto kuja Manzese kuja, yani kukwepa kipigo. Anaamini labda nikitoka Gomsi nikija Manzese inaweza ikawa suluhu ya kukwepa kipigo. Mimi niwahakikishie tu Watanzania wote kwa ujumla watakaoangalia na kunisikiliza kwamba Haidari Mchanjo kipigo kwake kiko pale pale, hata katieni kwa nani. Kipigo kiko pale pale. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa hukumu tu kwa wajinga wasioelewa kama Haidari Mchanjo.
Watanzania wangependa kujua unawaahidi mtarudi na kitu gani huku Mabibo?
Mimi niwahakikishie Watanzania, ushindi ni ushindi, iwe knockout au kwa pointi, lakini ndani ya raundi 8 chochote kinatokea.
Kwa jina naitwa Pablo. Sisi tuko tayari kumkabili Haidari kwa sababu tumeangalia kila kitu cha kwake, madhaifu, uwezo wake, ubora wake uko wapi, hata akatrain wapi, kama kocha mkuu alivyosema, sisi tunampiga. Taonyesha mchezo mzuri, atapigwa, atafundishwa kila kitu cha boxing kinachotakiwa kufundishwa, japokuwa Chale ni bwana mdogo kwa age kuliko Haidari, lakini naamini Haidari ana maarifa makubwa ya kumpiga Chale kwa sababu Chale yuko bora, yuko fiti, idara zote ana nguvu, anatembea na kila kitu yani kinachotakiwa kwenye boxing. Kwa hiyo mimi namwambia Haidari afanye mazoezi ya kutosha, japokuwa siku zimeisha, ili waje kuonyesha mchezo mzuri, kwa sababu asipofanya mazoezi atakuja kupigwa kipigo kibaya, afu mechi inaweza ikaishia njiani.
Southpaw kwa Chazi, Orthodox kwa Haidari Mchanjo. Unadhani ugumu Utakuwepo wapi kwa bondia wenu kumvaa yule Haidari?
Siku zote kama unafuatilia boxing inajulikana mabondia ambao wako orthodox kukutana na watu wa southpaw wanapata tabu kidogo kwa sababu ni anti-clockwise kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini Haidari atakuwa na vitu vingi kwanza vya kufanya kwenye ulingo kuliko ni sisi. Sisi tutatrain vitu vichache tu kwa sababu orthodox anajulikana jinsi anavyocheza, anajulikana anaendelea wapi, anajulikana ngumi zake zipi. Sisi ni southpaw, style ambayo iko chache na watu wanaosimama southpaw nadhani unawajua. Kina Manny Pacquiao, kina Joe Calzaghe, kina nani, Terence Crawford. Kwa tunaenda kutoa dozi in short. Dozi ya kibabe. Hatujamaliza maneno kwa sababu tunaongelea vitu tunavyovijua, afu tumemwaga sana jasho, tumemwaga sana jasho kwa ajili ya Haidari, kwa lazima likalipwe.
Jina langu naitwa Fabian Paulo Tembo, mimi ndo kaka mkuu wa banda. So watu wanaonitajia ndo watu ambao wanaojua ngumi. Yaani kama unaangalia, unataka ngumi za kuziangalia ufly, ukiwaangalia watu akiwemo na Charles Tondo. Sijui unanielewa eh? Haidari bado sana, bado. Tunataka tukaangalie majina ya ngumi. Ngumi zina majina yake, sijui kuna jabu, sijui kuna ya. So tuangalie siku hiyo. Naamini hakutakuwa na muda wa kukumbatiana.
Mnaenda kucheza na majirani zenu Manzese kwa hivi sasa, tunaweza kusema hivyo. Mmejipangaje ili kuhakikisha majirani zenu, kama tunafahamu Manzese na Mabibo kwenye ngumi ni sawa na paka na panya. Mmejipangaje?
Yaani sisi kujipanga kwetu ni kujiandaa tu. Hakuna kingine, kutafuta watu sahihi. Ni ngumi, tunaingia kwenye ngumi, tunatafuta watu sahihi wa ngumi. Wanakaa na bondia, anajengwa bondia. Hakuna kingine. Kwa hiyo mimi naamini hata hiyo Manzese yenyewe sisi ndio tunaenda kuwafundisha ujanja Manzese. Yaani hata sasa hivi nikikwambia nenda kwa wapiga debe pale, kaulizie wapiga debe wanaokaa Manzese na Mabibo, utawakuta Mabibo ndo wengi. Naam. Yaani sisi ndo tunaenda kuwafundisha ujanja Manzese, hawana ujanja.
Majina naitwa Makulata Msangi, jina maarufu natumia kama si wangu. Tunasemaje? Kwa mdogo wetu tunamwaminia 100%. Yaani watuogopi, hatukimbii. Haidari, kaa ujiandae kwa uliko. Raundi haumalizi. Tunarudi nyumbani kwetu banda kufanya sherehe yetu mapema sana.
Tatu wa Tanzania kufahamu, mmejipangaje kumpa support kaka yenu ndugu yenu Charles Tondo?
Kwanza kwa majina naitwa Beatrice Ateno Dismas Onyango. Wengi wameongea, tunasema acha kupiga mayowe watu wajionee, umeona? Kusema kweli sisi bondia tunaye, Mabibo tunajivunia. Vipaji vyote viko huku. Kwa hiyo tumejipanga sawa sawa. Hapa kazi tu, atoki mtu.
Wa Tanzania kufahamu ambao kufahamu.
Simba Mazola, Simba Mazola hapa, hamna asenijua. Mimi ndo mwenye mji, nipo hapa na askari wangu Charles Tondo.
Wewe ni bondia mkongwe na vile vile upo na mdogo wako hapo. Utaratibu wa kumpandikiza skills, utaratibu wa kumpa maujanja kuelekea kwenye pambano lake umekaaje?
Bwana yani tushamaliza kila kitu. Si umeona kwenye padi hapo kanapiga padi. Yani kila kitu kishaisha. Yani kipigo kipo pale pale. Haidari mchanjo ujiandae, kipigo kipo hapo hapo. Akiami mpaka upigwe.
Majina yako matatu, heshima yako pia. Tunaelekea Boxing Derby. Mwanao anaenda kupanda kwenye pambano kubwa kabisa. Yeye ni miongoni mwa mapambano ambayo anatazamiwa kugusa ama kugusa zaidi nyoyo za Watanzania na hisia pia. Wewe kama mzazi unamwambia nini mwanao na unamwambia nini akiwa kama bondia?
Ni vizuri sana. Mimi kwa jina naitwa Leonard Protas.
Unamwambia nini mwanao kuelekea kwenye pambano hili?
Kuelekea kwenye pambano ile, namtakia kila laheri katika pambano lake. Ninadhani pambano litakuwa zuri na la kuvutia.
Unampa kibarua gani? Ni zawadi gani unataka kuletea kwenye hilo pambano baada ya kumalizika?
Zawadi ya kwanza kabisa, kwanza namtakia kwa hilo pambano ashinde, ndio zawadi yenyewe. Zawadi ya pili, mimi kama mzazi pia nitakuwa naye bega kwa bega.
Yeye akuletee nini baada ya pambano kumalizika unatarajia?
Aniletee ushindi, kwangu aniletee ushindi, ndio zawadi yangu.
Watanzania hapa wanakutizama, una lipi la kuambia? Neno moja.
Napenda tu kuwaambia jirani zangu, marafiki zangu na Watanzania kwa ujumla waunge mkono vijana katika mapambano yao ya ngumi ili na wenyewe waweze kufika mbali.
Watanzania kufahamu hapo, kwa ambaye hakufahamu, tunaelekea Dar Boxing Derby. Wewe ni miongoni mwa mabondia wazuri, kinafahamika kipaji chako, ufundi wako. Unadhani Haidari Mchanjo ana kibarua cha aina gani kutoka kwa Charles?
Kwanza kwa majina naitwa Abulu Banja. Kwa Haidari Mchanjo na kibarua kwa sababu Chale ni bondia mwenye spidi, ni bondia na akili, ni vitu kadhaa tu vya kukiongeza na naamini ni ushindi. Tupo nyumbani, ushindi kwanza.
Wewe utakuwepo siku ya tukio?
Sijajua kwa kweli, sina uhakika, ila kama nikiwepo nitakuwepo. Kama nikiwepo Tanzania nitakuwepo. Lazima nipo niangalie pambano hilo.
Wapo ambao wanajiuliza Charles na Haidari Mchanjo pale juu ya ringi kutakuwa na kitu gani cha utofauti? Tunafahamu mechi nyingi zitakuwepo, miongoni mwa mechi hizo ni Haidari na Charles Tondo. Wewe kwa ujuzi ama kwa ufahamu wako kwenye boxing, unadhani pale Watanzania wataenda kukutana na kitu gani kwa yule ambaye afahamu kuhusiana na boxing?
Haya bana, Tanzania naona tena kukutana na kitu kizuri. Yaani nahisi katika fight zote, katika fight bora ni fight hii ya Haidari Mchanjo na Charles Tondo. Kwa sababu wote ni mabondia wazuri. Charles Tondo ana speed, ni bondia ambaye ana experience pia, kakutana na changamoto nyingi sana, so hapa Bongo hata nje. Kwa hiyo asitegemee itakuwa rahisi kama wanavyodhani. Ni mechi ambayo ni ngumu na mechi nzuri sana. Sababu kila mtu kakutana na changamoto. Charles kakutana na changamoto nyingi, sio changamoto yake ambayo itasema atafeli, kakutana na mechi nje na amemaliza pia. Kwa hiyo ni fight nzuri sana, ni nzuri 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 mpaka basi.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Mabibo Banda huku kwa Charles Tondo ambaye ni mpinzani wa Haidari Mchanjo kutoka kule Gongo la Mboto, ambaye kwa hivi sasa amekita kambi maeneo ya Manzese kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Victor Dennis. Tukutane hiyo tarehe 29 ya mwezi wa 6 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Bye bye.